Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nataka tuongee na watoto wa kike sana kwa sababu kwenye nakakisa, kwa lazima nianze hivi kwanza. Kwa hiyo msiseme ubuyu leo ubuyu gani? Ubuyu leo unatuhusu wadada, sawa eh? Unajua watoto wa kike wengi ni waoga sana kuingia kwenye mahusiano. Yaani utakuta kama mtu mjui, siku ya kwanza utamwangalia, utammezea mezea. Unajua si wakati mwingine kawaida kummezea mezea mwanaume. Yaani mkutana na mwanaume kwenye mazingira tufanye kama ya kazi ya nini, unammezea kabisa siku ya kwanza. Kuna watu washa kuniambia nikutana na mkaka kwenye daladala nikamtamani, lakini hatunaga uwezo wa kusema na kutamani. Huo uwezo waga hatuna kabisa, kwamba eti mkaka mkaka samani, ehe, sasa mimi mjue nakupenda. Hatunaga huo uwezo, ujasiri huo Mungu hajatupa, tunaishia tu yaani sisi ni kucheka tu, haja kuchekesha, lakini ukimwangalia tu ndio zile. Sasa wadada wengi wanafikiriaga kwamba sasa kwa mara ya kwanza huyu mtu nikimuonyesha hivi anaweza akaniona kama vile mimi malaya vile, sijui nikacheka cheka cheka cheka, kumbe saa zingine unautesa moyo wako kabisa. Yaani kimoyo kinakuwa kinateseka, kinalungalunga kinalungalunga. Sasa nina ubuyu. Yaani nimeongea hivyo kwa sababu nina ubuyu tena wa moto. Nijipeve na upenda ubuyu kwa sababu ni ubuyu mzuri kwaite wa kutoka Zanzibar. Una sukari, una pilipili. Unapenda kama ubuyu yenye una pilipili kidogo, sukari kidogo. Kwa hiyo uko vizuri, mtamu, hutachoka kula. Sasa bwana, kuna rafiki yangu. Sasa na rafiki yangu akapata, kwanza yule rafiki yangu ni mtu mwenye kulingalinga fulani. Yaani unajua anamjua lakini anaga, yani anaishi lakini sijawahi kusikia kwamba hata ananiambia labda nina boyfriend, nina nini, ni mwanamke fulani hivi. Analinga. Yaani ana mashauzi mashauzi. Unajua mwanamke akishajua kujitafutia kidogo, yani inamsaidia, inampa kujiamini vizuri, confidence anapata kwa sababu anajua mimi nina kitu cha kufanya, umeelewa? Kwa hiyo waga papaliki sana mambo yanayoitwa mapenzi. Sasa yule rafiki yangu akawa mtu kujisikia anatongozwa sana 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 na kajina jina kidogo. Kwa hiyo anajulikana julikana kidogo, si kidogo, na anatongozwa sana watu wa nje na vitu hivyo. Kwa hiyo shida za 5,000 2,000 kwake si issue. Anaweza kukosa mwezi huu lakini mwezi ujao yuko anajipendekeza atatoa. Si kwamba atatoa kwamba anampenda nini, hamna tu mtu sikia ni mzuri ni hivi sauti yako nini, anampa pesa. Kwa hiyo dada kawa ni dada wa mashauzi mashauzi. Sasa ni rafiki yangu lakini kwaga namwambia mbona unalinga? Uje yaani ukimuona unaona kabisa ni mtu ambaye analinga. Simu kwanza kupokea kwake ni shida. Si kwamba anajifanyisha, yuko hivyo. Ameshajitengeneza taratibu kwamba mimi ni mtu fulani. Ujue mimi naweza kuwa tofauti na mtu mwingine. Mwingine akishapata kijina anatakiwa alinde brand. Sasa kama unataka kulinda brand, usiwe mtu wa kuzoeleka sana. Yaani mtu ambaye kila mtu akuzoee, kila mtu akuzoee, kila mtu akuzoee, inakushusha brand yako. Kwa hiyo anakuambia ili brand yangu ikue, nisitembee na watu ovyo, nisiwe malaya, nisifanye hivi ili niweze kutengeneza bado brand yangu. Basi. Sasa yule dada bwana kwenye hiyo safari yake ya maisha hivyo tunaishi nini tunacheka. Sasa siku moja nikaenda pale kwake. Kwenda pale kwake akaniambia watu wengi tu wanamtafuta tafuta. Mimi nataka kufanya kazi, nataka kufanya kazi, nataka kufanya kazi. Anakataa kwamba mimi sitaki, mimi sitaki hivi, sitaki. Yaani ni mtu ambaye mashauzi, unajua mtu akishakuwa mashauzi, yeye mwenyewe anataka akafanye kazi na nani? Lakini wakati anakwambia anawaza kwenda kufanya kazi na mtu, kichwa chake kinawaza na vitu vingine. Kwamba nataka kwenda kufanya kazi na mtu fulani, sitaki kumtaja, lakini huyu mtu nikienda kufanya naye kazi kuna vitu viko kwake. Kwanza akasema nikienda kufanya kazi na huyo mtu kwanza, kitu cha kwanza sitahitaji kuwa naye kwenye mahusiano kabisa, unaelewa? Alafu akasema kitu cha pili ni kwamba ni mtu ambaye naona atazidi kuibrand jina langu. Mdada ana jina, mimi sitaki kumtaja maana ubuyu Mungu ukamtaja mwisho akufunge. Shangaa tunawekwa pingu unatembea. Basi nikamwambia okay sawa, Mungu si asumani. Sasa ubuyu ulipokuwa mtamu, yule mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kufanya naye kazi akafanya naye kazi. Sasa siku ya kwanza kumuona, karudi nyumbani. Kurudi nyumbani kumbe yani mimi nilisemaga yule mkaka sitamtaka. Yaani sitamtamani, sitamtamani, sitamtamani hata kidogo sitamtamani. Unajua zile na sio wanawake unajua tunatamanigi sana. Nakwambia yani nilimuona yule mkaka kila nikiwa naongea Mimi anakwambia mpaka napoteza network, akawa anapoteza network. Yaani akimwangalia yule mkaka network zinakata. Kwamba anajiona kama amekaa na mtu fulani hivi. Ushawahi kuona hiyo? Wanawake tunaponaye sana hiyo, wanawake wenzangu mnajua kwamba ukishakaa na mtu ambaye tayari hisia zake, yani hisia zako zinampenda. Nafikiri mnajua mnavokaa, mtakao mikao yote. Kwa hiyo anakuambia napewa kazi yake nifanye, sababu ndo bosi mwenye kazi yake, lakini mawazo, akili, vyote viko kwake kwamba hivi ananitongoza au saa ngapi? Siku ya kwanza ikapita, kaka hajamwambia chochote, hajamwambia sana kupenda, hajamwambia chochote. Dada akaenda, usiku hajalala sasa. Unajua kile kapicha ka mtu unamuona, ukilala unamuona, ukigeuka Mungu wangu. Oh, kesho panakucha saa ngapi? Oh, kesho kuta. Ikafika kesho. Unaelewa eh? Kesho tena akaenda. Wakafanya fanya zao kazi, wakarekodi rekodi, wakajua wenyewe wanachokifanya. Sasa ikafika mwanamke anamtamani mwanaume. Kumbuka huyu mtu ana muda mrefu hana boyfriend. Sasa na mwanaume ambaye anamhitaji ndio yule mkaka anavyo. Unajua kuna mdada ambaye ana vigezo anavyoviangalia nje ya pesa, nje ya nini, lakini wadada wengi tuna vigezo vyetu kwamba mimi nikiwa na mwanaume au ikiwa hivi ikiwa hivi ikiwa hivi nitampenda. Sasa si kwamba sisi tunaangalia pesa, si kwamba sisi tunaangalia cheo cha mtu tu, lakini tuna vitu vingine kwenye mwili wa mtu. Sasa akashangaa, mbona mimi aniambii? Yaani unajua anawaza, mbona siambiwi? Basi sasa ikabidi yeye aanze kutumia manjonjonjonjo yake kumshawishi mwanaume. Sasa unajua mwanamke ni mwanamke, yani siku zote. Akafanya manjonjo anayejua yeye, mara akajiweka, mara akajigeuza, mara akajilaza, mara akajiamsha, anavyoelewa yeye. Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume lijali, mtoto wa kike mrembo, kazuri, kadogo, masiara hayo kwamba eti wewe ujigeuze geuze hapo akuangalie tu. Unaona eh? Alafu siku tena bana mwanaume naye hisia zinakuja. Maana anaweza akakuangalia. Unajua mwanaume anaweza eh? Kama hisia zake hazipo kwako atakuangalia. Bwana, watu akamfanya fanya anavyofanya fanya, wakaingia kwenye mapenzi. Bibi we. Sasa mimi ndo nakufundisha mbinu hapo. Yaani hapo sikiza kisa vizuri mwanamke. Kama una kasharubaro huko unakapenda. So unakaa tunalialia, nakapenda, nakapenda. Hujui vya kwenda kufanya. Basi mwanaume akija akatimiza ndoto yake. Maana usiku wa kulala sasa alikuwa anawaza kwenda alale na mkaka. Kwa hiyo ndoto ikatimia. Ndoto ikatimia sasa. Mdada akaona sikio kama vile sijui kafanya, sijui ni sherehe, sijui ni party, sijui ni nini. Yaani ameondoka mwenye furaha. Akafika kwanza akashushia chips, akala, yani unajua ile anapiga na juice kwamba sasa hapa kwamba nimefika. Yaani hata kama atakuwa ananiacha lakini nimetimiza lengo. Wakaendelea na mapenzi. Sasa kwenye yale mapenzi, kumbuka yule msichana ni msichana tofauti. Yaani ni msichana ambaye si mtu ambaye si malaya, yani si msichana ambaye labda kusema eti unaweza kumtega akategeka akafanya hivi, hayupo hivyo. Kwa hiyo sasa utakuta kwenye yale mapenzi, sababu mwanamke anampenda sana mwanaume. Yaani unajua ni wanasemaga sisi tu tunawatii wanaume. Kwa hiyo kama mwanamke anaweza akamtii mwanaume wake, ina maana anampenda. Kwa hiyo sasa yeye anakuwa kama mtumwa. Sasa akiambiwa afanye hivi, anafanya. Yaani sababu tu ndio hivyo ashajishobokesha. Akiambiwa afanye hivi, anafanya. Sasa hivi muda wa kula mwanaume asipotaka hapewi, kwa sababu tu alijiletea shobodundo. Sasa unajua mimi nimewasimulia hiki kisa kwa nini? Kwa sababu ni vizuri kujirahisisha labda kwa mwanaume, tuite kujirahisisha, kwa sababu mwanaume naye atumii nguvu nyingi kukupa mistari, lakini muda mwingine si vizuri, kwa sababu wanaume wametofautiana. Unaelewa, mada yangu kubwa kuwasimulia ni kwamba wanaume wametofautiana. Yeye tu labda amepata bahati kwamba amependa pale ambako mwanaume naye anamfikiria, hata kama hajampenda lakini ana ile kitu kumfikiria. Lakini wadada tunaposema sasa nataka kwenda huyu kaka nampenda, nimtege, nimfanyeje, nimfanyeje, tuwe tunaangalia sawa eh? Hayo mengine nilikuwa nataka kachumbari kwamba si chakula nini, hicho ni kachumbari, lakini lengo kubwa ni kwamba tuwe tunaangalia kujishobokesha. Tunajishobokesha kwa nani? Huyu mtu je, nikiwa namuonyesha nampenda atapokea? Sababu kuna watu wanaume wengine unaweza kumuonyesha kweli unampenda, akalala na wewe, Kesho ukashangaa kama ndo unafanya naye kazi akwambia kazi hamna. Akili yake ikawaza kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda nini? Mapenzi. Unaweza kalala na yeye kwa kujirahisisha, kesho akakwambia mimi sikutaki tena, yani akakushusha heshima. Kwa hiyo unapotaka kwenda kusema sasa mimi huyu mkaka nampenda, iko kwa wadada wengi, wadada karibia wengi wananiambia kwamba mimi na mtu nampenda, lakini sasa mjue ninavyosema ama jichobokeshe, angalia unajishobokesha kwa nani, yaani na kwa wakati gani, kwa sababu si wanawake wote ambao wanapataga bahati kama aliyepata yeye kwamba amejishobokesha, mwisho wa siku akaeleweka, akaonyeshwa kwamba kawaida. Unajua ni wanaume wachache na ni wanaume ambao wenye ufahamu ndio wanaonaga ni kitu cha kawaida. Sasa usije ukajishobokesha kwa mtu ambaye hana ufahamu, kwa mtu ambaye bado ana karne ile kwamba mtu akifanya hivyo ni mwanamke malaya, ni mwanamke changudoa, ni mwanamke wa kupiga tu siku moja na kutembea. Kwa hiyo na kitu kingine nachotaka niongee kwa wanawake, msifiche hisia. Sisi tunafichaga sana hisia zetu. Utakuta tunaenda tu kwenye mapenzi, kumbe tunampenda mtu mwingine huko. Jaribu kujitembeza tembeza pale akuone. Jaribu hata kujipitisha. Yaani hata kama tuwezi kuongea, pita, nenda, rudi, mara sijui umemtumia kopa lile kwenye WhatsApp, mara umembusubusu, mara umemfanyaje, dalili tosha mwanaume mwenye uelewa wake atajua unampenda. Kwa hiyo usife na pressure yako, usife na kusema mimi napenda fulani. Sasa unajua zile, tusiogope kuwaambia wanaume. Yaani kuwaambia ni ngumu, lakini tusiogope kuwaonyesha hisia zetu kwamba mimi nakupenda. Kwa kofia eti nitaonekana malaya, kwa kofia nitakuwa sipewi thamani kama mwanamke, kwa kofia labda hataweza kunioa. Ujue saa zingine kumbe naye alikuwa anakutaka. Sasa wewe unapojizungusha zungusha, kumbe naye anaogopa kusema. Lakini wewe ukienda kuweka mitego mitego, unashangaa na yeye anaingia, umemrahisishia kazi. Utakuwa mke, unaweza ukawa mpenzi, unaweza ukawa mchumba. Kwa hiyo usihofie, unaelewa, kwa kuogopa kwamba mimi kujidhalilisha sijui, hiyo mambo ni zamani. Sasa hivi jipitishe mama kuone, jionyeshe kwamba mimi nashinda kuongea lakini nakupenda. Na mwanamke akipenda, sifa nyingine wanaume hamuijui, niwaambie ukweli. Ikitokea mwanamke akikuelewa, yeye tu mwenyewe kakuelewa, usalitiwi. Kwa kusaliti ni kazi mno, kwa sababu hukumforce, yani hukumtengeneza akupende. Yeye kwenye moyo wake imekuja automatic kwamba hii kitu amekupenda tu. Kwa hiyo kukusaliti ni kazi nyingine. Na ndio maana wanawake ambao waga wanasema mimi yule mkaka nampenda, lakini nitongoza nitamkubali, waga hawezi kumsaliti kabisa. Yaani amsaliti kabisa. Hatapenda kumuumiza, atakuwa tu anamsikiliza. Anachosema ni sawa kwa sababu kwenye moyo wake anampenda. Si kwamba mwanaume ametengeneza mpende, lakini yeye mwenyewe alikuwa tayari hisia zake zimempenda mwanaume. Kwa hiyo ni raha nyingine wanaume ambao hamuijui, mnaona kama sisi ni watu wa hivyo ni malaya, watu wa hivyo ni hivi, kumbe nyinyi kwenu ni rahisi kuishi na mtu ambaye anakupenda hivyo, kwa sababu usaliti kwake unakuwa haupo. Asanteni jamani, nawapenda sana.